Hatimaye Harmonize ameamua kuwakata midomo wambea wengi sana ambao walikuwa wanasema kwamba hawezi kumkabidhi Kajala gari na kadi. Hiko ndo ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi walikuwa hawaamini kama hizi gari kweli Kajala anaweza akakabidhiwa. Sasa Harmonize ameamua kuvunja ukimya. Tunajua mengi yamezungumzwa baada ya Harmonize kumnunulia Kajala Range mbili ambazo zipo pale kwake, na tumeona watu mbalimbali wakizungumza kwamba huenda hizo Range zikawa ni za mchongo. Sasa Harmonize ameamua kuposti kadi ya hizi gari na kwanza akasema haya maneno ambayo amemwagiza kijana wake aweze kupeleka hizo gari kwa Kajala. Anasema hivi: "My brother, make sure you give her kadi before the key." Yani fanya vyovyote vile unampa kwanza kadi ya gari kabla hujampa funguo. Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana, kwa nini umpe gari umwambie la kwake alafu kadi inasoma jina lako na la ukoo wako? Stop playing. Unajiandaa na nini mpaka hutaki kuandika jina lake kwenye kadi? Au ndo ya ndugu zako umeiegesha tu kwa mtoto wa watu, ukifa anyang'anywe. Anyways, I love my woman, boss of my life, this is for you mama." Akaweka emoji ya kopa. Na kwenye hii kadi ni motor vehicle registration card, inasoma majina ya Frida Kajala Masanja, na hapa post address 23129 Dar es Salaam. Wow. Jamani, wambea wataweka wapi sura zao? Kama kadi ya gari ndo hii hapa, inasoma majina ya Kajala na Kajala mwenyewe ndo anaenda kupelekewa gari zake hizo ambazo Harmonize ameamua kununua kwa ajili ya kuendelea kuomba msamaha ule ambao amekuwa akiuomba, na ni moja kati ya jambo ambalo nafikiri wengi watakuwa wamefurahishwa. Na hapa kwa mara ya kwanza kupitia Bongo Touch utakuwa umeona hiki ambacho Harmonize amekifanya kwa Kajala. Mapema leo tumeona amesema yuko tayari kufa kuzikana kwa sababu ya Kajala, na akaposti moja kati ya picha ambayo inamuonyesha Kajala akiwa kwenye pozi fulani hivi, na akawa ameandika maneno ambayo yanaendana na kile ambacho Harmonize ameamua kukiona kwenye hisia zake za mapenzi pamoja na Kajala. Moja kati ya jambo kubwa zaidi ni kwamba Harmonize ameamua kumkabidhi gari Range zake Kajala baada ya kukamilika usajili na vitu kama hivyo, ambao wengi walikuwa na wasiwasi kwamba huenda Harmonize asiweze kumkabidhi kadi ya gari. Sasa kadi ya gari imekabidhiwa na ina jina la Kajala. Sidhani kama inaweza ikawa edited hii. Nafikiri ni kadi yenyewe OG. So ni moja kati ya jambo ambalo wengi watakuwa wamefurahi zaidi. Sasa kama umesahau kidogo, wacha nikukumbushe hiki ambacho amekisema Harmonize.
Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back, and wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hii ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay, pengine mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
But I believe everything is gonna be okay. No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, What matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong, you understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So it is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Kinondoni. Nani ameweka lile bango pale?
Myself, me.
Okay.
Mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tukawa pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, ita inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama, nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana na moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here louder and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love talk.
Kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz. Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alipokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali ni